Zuchu pamoja na Diamond wameingia kwenye mtafaruku mzito ambao kwa sasa hivi ndio stori ya mjini ambayo inaendelea kuzungumzwa sana kutokana na kile ambacho amekizungumza kupitia Instagram page yake. Na Zuchu ameandika maneno ambayo yanaashiria kwamba wameachana na mpenzi wake ambaye ni Diamond Platnumz. Kwa hivyo anahitaji muda zaidi wa kupumzika na vitu vingine kama hivyo, kwamba alimpenda sana. Si unajua zile mambo mengi mengi kama wanawake ambao wakiachwa wanazungumza. Kwa hiyo sasa haijulikani aliyemwacha mwenzie ni nani, kama ni Zuchu au ni Diamond. Na Diamond aliingia kwenye Instagram page yake na kuweza kuzungumza kile ambacho alichojaliwa na Mwenyezi Mungu kutupa sisi wa Mbeya, na kusema kwamba ameumizwa sana na tukio hili ambalo Zuchu amelifanya, na ni kitu ambacho kinamstress mno, na kutokana kwamba hana mtu wa kumliwaza kwa sasa hivi, anapata shida na vitu vingine kama hivyo. Lakini watu mbalimbali, blogs mbalimbali zimeweza kuzungumza kwamba chanzo cha ugomvi huo ni Zari the Boss Lady ambaye kwa sasa hivi ameshagombana na Shakib na anamhitaji Diamond ili waweze kutrend na vitu vingine kama hivyo. Lakini wengine wakaenda mbali zaidi kwamba kuna project ambayo inabidi ifanyike kati ya Diamond pamoja na Zari, so inabidi kutengeneza kama attention fulani hivi ili watu waanze kuwazungumzia. Lakini sijajua au ni ngoma ambayo Diamond pamoja na Zuchu wamepanga kuiachia katika kipindi cha hivi karibuni, au ni kiki tu ambayo ni ya kuzima. Kuna vitu ambavyo vinaendelea kwa sasa hivi, especially maneno kuwa mengi sana kwenye mitandao kwamba Diamond ameshindwa kumshusha Nandy the African Princess pale number 1 on trending kwenye mtandao wa YouTube kwa wiki kadhaa, na baadaye sana ndo akaweza kumshusha, lakini alisugua gaga na kudiriki mpaka kulipia paid promotion kwenye Google. So hiyo ni kitu ambacho pia inaonekana imemstress sana na anahitaji kuizima hiyo kiki. Hilo jambo anahitaji kulizima na lisiongelewe kabisa. Kwa hiyo ndo maana ameamua kuanzisha hili jambo ambalo pengine linaweza likazima hayo maneno ambayo inasemekana kwamba ameshindwa na mtoto wa kike Nandy the African Princess. Lakini kwa maoni yangu mimi naona tu kuna kitu ambacho kinakuja, kama sio ngoma basi ni show, kama sio show basi ni kuchangamsha tu genge na vitu vingine. Kwa upande wa Zari kule sina uhakika kama kuna ugomvi mkubwa ambao pengine umesababisha Shakib aweze kufuta picha za Zari the Boss Lady ambaye ni mtu mkewe naweza nikasema, na ni mtu wake wa karibu sana, na amekuwa akimsaidia vitu vingi sana Shakib. Shakib amekuwa anaishi maisha mazuri kule South Africa ni kwa sababu ya Zari na vitu vingi kama hivyo. Hatujawahi kuona mali za Shakib, hatujawahi kumuona Shakib akiwa na gari zuri ambalo pengine amelinunua yeye kwa pesa yake. Shakibu ni kibenteni tu ambaye Zari ameamua kumchukua na kuweza kumstiri ili waweze kufanya maisha yao. Lakini Zari the Boss Lady kwa sasa hivi anaonekana amemchoka huyu kijana na anahitaji kijana mwingine. Kwa hiyo fursa ndio hii kwetu vijana kuweza kuchangamkia penzi la Zari the Boss Lady. Hana cha kupoteza, anahitaji kuenjoy maisha, kwa hiyo anatafuta kijana mwingine kwa sasa hivi. Lakini pia wengine wameenda mbali zaidi na kusema kwamba anahitaji kurudiana na Diamond kutokana kwamba sasa hivi upepo wake umeisha, yani sasa hivi hana nyota, yani sasa hivi hatrend. Yani issue ndogo tu inamfanya asiongelewe na vitu vingine kama hivyo. So Zari ameamua kurudi na upepo wa Diamond na kumgombanisha na Zuchu naye kugombana na Shakib ili waweze kurudiana. Hilo ndo ambalo linaendelea kwa sasa hivi. We una maoni gani? Na naomba uniambie unatazama.